Wali gani wewe msikilizaji unatufuatilia kwa mara yako ya kwanza? Karibuni katika simulizi na mikasa mbalimbali. Leo nimewaletea mkasa ambao ni wa ZUWENA, na wewe msikilizaji umetufuatilia kutoka sehemu ya kwanza, basi hii ni sehemu inayoletea sehemu ya 8 katika mwendelezo uliokuwa bora na mtamu. Karibuni sana katika mkasa huu wa ZUWENA. Msikose kutusubscribe, kutucomment na kushare. Tutapatia alama yetu ya kengele ili video zetu ziwafikie pale popote mlipo. Karibuni sana. Kwa wewe msikilizaji umetufuatilia katika sehemu ya 7, mkumbuke kwamba msichana ambaye ni ZUWENA amekuwa anabakiza siku chache tu ili afunge ndoa na huyu kijana Isa. Ndio babake mdogo na ZUWENA alimwambia babake mza ZUWENA akamwambia kwamba inabidi ukuje nikuoneshe mkasa wa yule kijana Isa ambaye ni mkwe wako anataka kumuoa ZUWENA binti yako, basi kuja ushuhudie anafanya mapenzi na kijana mwenzake ambaye ni Rama. Ndio babake na ZUWENA amebana safari, anaongozana kule aende angalie mkasa mzima wa binti yake kijana ambaye ataolewa naye. Lakini babake mdogo na ZUWENA kipindi na yeye anaenda kutanana, amekutaniwa na ajali ambayo sikuwa kawaida, na ile ushahidi ambao ulikuwa nao umevunjika. Kwa wewe unayetufuatilia katika sehemu ya 8, ningekushauri ndugu yangu anzia katika sehemu ya 7 ama ya kwanza, utaelewa kipi ninachokizungumzia. Lakini usipofuatilia sehemu ya kwanza ama ya 7 hautaelewa kipi ninachokizungumzia. Ndio ule babake mdogo na ZUWENA kipindi alipofanya ajali walimpeleka hospitali. Babake na ZUWENA alifika hiyo sehemu alipoadiana kama watakutanana, ameshangaa akaona mtu hajafika, ndio akampigia simu akamwambia kwamba huyo kijana ambaye unamtafuta yupo hospitali. Babake na ZUWENA ameshangaa sana akasema, kwa nini mimi ananifanyia hivyo? Mimi nimetoka kule na chao na haribisha pesa yangu, hebu mnielekeze sehemu alipo hiyo hospitali. Ndio akampatia ramani. Alipofika akamkutana babake mdogo ya ZUWENA ambaye ndio mdogo yake, alimekuwa vibaya sana. Sasa alipofika ule mdogo wake ameshangaa akamwambia, samani mzee wangu, mimi nimekuwa niko nakuja nikuoneshe ule ushahidi ambao wa ule kijana kwa kifanya mapenzi na kijana mwenzake, maana siku zote umekuwa ukinibishia, lakini kwa sababu na ushahidi, kipindi nilipofanya ajali ule ushahidi umepasuka. Ndio baba yake na ZUWENA kutaka kumsikiliza, akatokea akamwambia mdogo yake kwamba wewe siku zote kuwa ndio gisi ulivyo hapo, maana unanitoa kule, nimekuwa niko najiandaa ndoa ya mtoto wangu ya binti yangu, sasa unaona unaniambia nikuje kuona upuuzi wako, kumbe uko hospitali kwa sababu nje nikuone. Haya, mimi nimekuja kukuona, hayo mambo ya kuniambia una ushahidi mimi sitaki kuyasikia. Ndio mdogo wake ameona kweli kile mkubwa wake anachokiongea, akasema hapa sina ushahidi wowote kwa sababu ushahidi nimekuwa nao umepasuka. Akamwambia sawa mzee wangu, lakini mkumbuke kwamba huyo kijana ambaye ni babake mdogo na ZUWENA amekuwa na ushahidi kabisa tosha, lakini kwa sababu ile ajali ndio maana ushahidi wote ulipasuka, kwa sababu alifanyiwa na ajali wakagonga na ile CD ambayo anamletea babake na ZUWENA muoneshe. Ndio baba ZUWENA ametoka pale akijugumua na kwenda zake nyumbani. Alipofika alimhadisia mke wake mkasa mzima, nimekuwa naenda kumwangalia mdogo yangu ambaye ndio baba yake na ZUWENA mdogo, lakini nimekutana na mambo ya ajabu, ngo sijui yuko hospitali, kumbe amekuwa anataka ndani muone hospitali. Ndio mama yake ZUWENA akamwambia, mdogo wako naye bwana, mimi naona hapendi ndoa binti yetu, maana ingekuwa ni mtu anaipenda angekukazania kuambia maneno mengi. Siku hiyo ZUWENA na yeye amekuwa ametoka ameenda kumwona yule mpenzi wake ambaye ni Isa mtarajiwa. Amekuwa akienda kuzungumzia swala zima la kufunga wao ndoa. Sasa alipofika kule akamkutana Isa, amekuwa amejipumzikisha. Ndio akamwambia kijana Isa, mpenzi wangu, mume wangu mtarajiwa, basi mimi nahitaji endapo utakapofunga ndoa, naomba tuhamie ingine sehemu ya mbali na huyu mji wetu. Ndio Isa akatoka akamwambia, usijali hata mpenzi wangu, mke wangu, hata mimi ndio sinavyojipanga na kujiwazia, endapo nitakapomaliza kuoa nitakupeleka sehemu ya mbali tuende tuishi, maana watu wasipopajua, unajua kuna watu wengine wakishaona umeolewa huwa wanapomvizia mume wako ama mke wako ndio wanaanza kumwambia ambaye historia ya maisha yako uliyopitia. ZUWENA akamwambia mpenzi wake ambaye ni Isa, ndiyo kabisa, ndio maana mimi nahitaji inshallah Mungu akitusaidia itabidi tutoke kwa hichi kijiji, maana hichi kijiji panajaa wambea sana. Na mkumbuke msikilizaji, huyu Isa kwa hichi kijiji ni mtu alikuwa mtu maarufu sana, amekuwa akijulikana, lakini amekuwa hajui kazi anayoifanya, japo kwa uzuri wake kila mwanamke yote wa kijiji amekuwa akimsifia na kumtamani. Sasa kipindi ZUWENA alipomaliza kuongea na mpenzi wake anarudia nyumbani, alimkutana babake ni mwenye mawazo, kichwa kizima, kama kila siku anapenda kumzoea babake ni mwenye mawazo. Ndio alimfuata mama yake chumbani na kumwambia, mama, nini shida ambayo leo namuona mzee mwenye mawazo? Mama yake akamhadithia mkasa mzima babake mdogo alichokimwambia. ZUWENA kutaka kusikiliza kile kenye mama yake anaongea, akaambia hakuna, babake mdogo kwa kuwa na siku zote anakuwa ni mtu mwenye wivu, na laiti wangejua kwamba huyu babake mdogo na ZUWENA amekuwa na ushahidi tosha, lakini kwa sababu ya ajali iliyomkutana Ndio akakutana na ile ushahidi alikuwa nao ukapasuka. Huyu babake mdogo na Zuena amekuwa ni manaja wa yule hoteli, ile hoteli ambayo Isa na yule kijana Rama kwa akienda kufanya mapenzi yao ya kuingiliana kinyume na maumbile. Basi nahisi wangemwelewa kipi alikuwa akizungumzia. Sasa siku zimesonga mbele, huku babake mdogo na Zuena amekuwa hospitali, maana mguu umekuwa umegongwa sana, amekuwa na jinsi gani atakayo kwenda katika sherehe ya ndoa ya huyo binti yao ambaye ni Zuena. Ndoa imepita vizuri mashallah, kila mtu amekuwa akisifia na kujua kwamba Zuena ni mpenzi wa ambaye ni mke wa Isa. Na mkumbuke huyu kijana Rama aliwahi kumwambia Isa, sipendi uoe kwa sababu hata mimi pekee ni mpenzi wangu. Maana huyu Isa amekuwa ni mpenzi wa Rama, kama jinsi ninavyosema mpenzi wa Rama imekuwa ni kijana na kijana mwenzake wakifanya mapenzi wakiingiliana kinyume na maumbile. Huyu Isa amekuwa ni mpenzi wa Rama. Napozungumzia mpenzi wa Rama, amekuwa ni mwanamke kwa Rama, lakini amekuwa akifika kwa Zuena kuwa ndio mume wake. Sasa siku zimesogea, huku babake na Zuena alikuwa ni mwenye furaha sana na mamake alikuwa mwenye furaha kumwona binti yao ameolewa kwa mwanaume ambaye alikuwa akipenda siku zote wa maisha yake. Mkumbuke huyo Zuena ni msichana ambaye alikuwa akipenda wanaume weupe. Sasa pale batika kumpata huyo Isa. Isa alikuwa ni kijana ambaye ni mweupe sana, lakini huyo Isa tabia yake ndio imekuwa ni tabia ambayo kila mtu alikuwa anatafuta kuijua, imekuwa ikishindikana. Maana kwa akimwona anaenda asubuhi anarudi jioni, na huyo kijana Rama ndio alikuwa ni mpenzi wake. Sasa siku moja Rama alitokea na kumwambia Isa, Isa, mimi nataka tunane ile sehemu ambayo ni kwa ile hoteli, ndio tufanye mapenzi yetu kama kawaida, kwa sababu mimi nishasikia na kukumbuka sana. Ndio Isa akatokea kumwambia Rama, basi mimi nakusubiria, endapo utakapofika naomba unipigie simu ili nijiandae ukuje unichukue. Ndio Rama mpenzi wake akasema sawa, hakuna shida. Mkumbuke msikilizaji, huyu babake mdogo na Zuena ambaye ule waliofanya ajali ametoka hospitali. Sasa akabidi aende katika ile hoteli yake na yeye ili ende angalie shughuli ambayo wafanyakazi wake wanaendelea aje. Sasa alipofika katika ile hoteli yake, mjua ndio alikuwa manager wa hii hoteli. Sasa alipofika amekuja kuwashangaa kumuona Isa na yule kijana ambaye ni Rama wanakuja katika ile hoteli, maana njoo kwa hoteli yao, nyumba yao, siku zote akitaka kufanya mapenzi wanakutania katika hoteli ya huyu babake mdogo na Zuena. Sasa walipofika aliwapatia funguo na kuingia ndani ya nyumba, kisha akampigia simu ambayo yule mdogo yake ndio babake na Zuena, akamwambia mzee, samahani, leo nimekupigia simu kwa sababu siku zote umekuwa ukinibishia kile ninachokuambia. Sasa leo unakuja kujibania na kujifumania mkwe wako ambao ni wasema ni Isa anampenda binti yako na walifanya ndoa, kuwa sasa ushuhudie kipi wanachokifanya na mwanaume mwenzake. Ndio baba yake na Zuena ameshtuka na kuchukua bodaboda akakuja haraka. Naam. Asante sana wewe msikilizaji umetufuatilia katika mkasa huu wa sehemu ya 8. Basi msikose mwendelezo wa sehemu ya 9 ipi tujue kipi kilichoendelea. Je, babake na Zuena alimfumania huyo kijana Isa ama amerudia tena kuwa vile vile ambapo kama ilivyokuwa mwanzo? Karibuni sana.